Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi din, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mzimwendee mbora wa viumbe Mtume Muhammad, yeye na watu nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Tunaendelea na ambacho kina unwani ya kusema kaifa turabbi auladaka, vipi utawalea watoto zako kwa kupitia kanuni au misingi 30 ambayo itakayokufikisha katika malezi yaliyokuwa bora, katika yani njia ambazo malezi bora ya namna utakavyolea watoto zako. Na bila shaka tumemaliza utangulizi ambao umekuwa ni utangulizi wenye faida kemkem, na baada ya utangulizi kinachofuata ni kuingia katika misingi ambayo shekhe ametuwekea ndani ya kitabu chetu hiki. Lakini tunapotazama katika ukurasa wa 11, shekhe kasema wa qabla an nabdaa bil qawaid, kabla hatujaanza hii misingi, uhibbu an tuqayyima nafsaka wa waladaka bihadhihi alas'ilati almuntaqati bi'inaya. Penda wewe mwenyewe kwanza ujipime nafsi yako pamoja na watoto zako kupitia masala haya ambayo yaliyochaguliwa. Bimaana haya masala ambayo kila mmoja atajiuliza kipekee na ataweka majibu peke yake, kisha baadaye atatizama natija ikoje, alipata natija ipi sawa na hayo masala. Akasema wasatujibu anil as'ilati bina'am ahyanan la. Haya masala ambayo shekhe anakwenda kuzungumzia, wewe itakubidi ujibie kwa kutumia ndio au hapana. Yaani suala linapokuja wewe mwenyewe unafika unajibia ndio, sawa na ile suala ikiwa kwamba ni inakuhusu. Ikiwa kama hakikuhusu utajibia hapana, kisha baadaye utaona natija ya hayo mambo. Tukienda katika ukurasa unaofuatia katika masala hayo ambayo shekhe kaanza, upande wa kwanza ni masala ambayo yanakuhusu wewe mlezi, kujipima wewe mlezi, uone kwamba je, uko mzazi bora aidha ungaliki na makosa fulani katika masala ya malezi. Tunasharehesha haya masala, kisha kila mmoja atajiuliza tena hayo masala na aende anaweka majibu sawa na jinsi masala yatakavyokuwa yamekwenda. Suala la hal anta tuhibbu al-atfala, je, wewe unapenda watoto? Hilo ni suala la kwanza. Wewe mwenyewe baadaye utarejelea masala kisha wende unajibia. Jibu lako kama ikiwa ni ndio, usijiogopei, ujibu kile ambacho unavyojijua wewe. Je, unapenda watoto? Jibu lako ikiwa ni ndio, unaandika sehemu fulani. Jibu lako ikiwa ni hapana, unaandika sehemu fulani. Kisha suala la pili, hal yuhibbuka, je, watoto wanakupenda wote? Jibu ni ndio ama hapana. Suala la tatu, hal tara anna tarbiyataka kanat sahiha, hivi wewe unaona kwamba vile malezi yako yapo sawa? Hivi wewe unaona kwamba malezi yako?
Jibu ni ndio ama hapana. Suala la nne, hal turai alfuruq alfardiyya baina alatfal? Je, unachunga utofauti wa kibinafsi wa watoto baina ya watoto zako? Bimaana na watoto zaidi ya mmoja, ikhtilafu ambazo zinapatikana, utofauti unaopatikana baina ya watoto zako, je, huyu tofauti wote unaumiliki vyema na kuudhibiti ipasavyo, au kuna sehemu moja ambapo unakuwa unaegamia? Jibu ni ndio ama hapana. Akasema dilul asalib alhadithata fi tarbiya, je, unafadhilisha uslubu wa kisasa katika malezi? Katika malezi unafadhilisha mfumo wa kisasa, yani kumlea mtoto wako sawa na hali ambazo tunazofika kisasa, si wazazi wa zamani walivyokuwa wakilea watoto zao. Jibu ni ndio ama hapana. Akasema hal indaka alqudratu ala tanmiyati wadhifatin, hal indaka alqudratu ala tanmiyatin wa tawdhifi almawahib, je, uko na wa kukuzisha kipaji cha watoto? Mtoto wako limuone kuna kipaji fulani, je, wewe mzazi una uwezo wa kusababisha hiki kipaji cha mtoto wako kikue? Je, una uwezo wa kusababisha mtoto wako ainuke katika kile anachokipenda katika masala ya kazi anavyopenda yeye? Jibu ni ndio ama hapana. Akaendelea kusema suala la saba, hal anta qadirun ala al-itharati wat-tashwiqi athna al-hadith, je, wewe mzazi wakati unapokuwa unazungumza na mtoto au wakati wa mazungumzo kumwathiri mtoto kimaongezi au na wewe pia mzazi kuathirika na maongezi ambayo mtoto anayoongea, ndiyo ama hapana? Suala la nane, hal indaka alqudwa wa al-akharin, je, wewe mzazi una uwezo wa kuweza kulea wengine watoto? Mtoto ambaye sio wako wewe umemzaa. Mfano labda umeolewa sehemu au naam, umeolewa sehemu, mume wako kaoa mwingine mwanamke. Yule mwanamke, je, wewe una uwezo au unaweza kweli ukamchukua mtoto wa mwingine ukamlea kama mtoto wako? Jibu ni ndio ama hapana. Hal ta'rifu khasa'is almarhalati as-saniyati li tiflik, hivi unajua marhala za kiumri wa mtoto wako kupitia etape za miaka? Unajua bimaana miaka ya mtoto wako katika upande wa kumlea utaigawa mara ngapi, na kila miaka unajua mtoto anaishi vipi? Jibu ni ndio ama hapana. 10, hal tastakhdimu usluba athawabi wal-iqab, wakati unapokuwa, je, unatumiaga uslubu wa thawabu na adhabu? Yaani unamwambia mtoto wako ukifanya hichi kitu Allah atakupa pepo, ukifanya hichi kitu Allah atakupenda, ukifanya hichi kitu Allah hatokupenda, ukifanya hichi kitu shetani ndo atakupenda. Wewe mzazi unatumiaga huyo uslubu? Jibu ni ndio ama hapana. 11, hal ta'rifu mushkilati at-tifli an-nafsiyya wa turuqa ilajiha, je, unajua matatizo ya kiubinafsi ya mtoto wako, matatizo ambayo yanamsibu ndani yake yeye mwenyewe ambayo hayazungumzi, matatizo ambayo hauwezi ukayajua mpaka mtu yeye mwenyewe hayakwambii. Msibu mtoto wako, yanayomtatiza mtoto wako ndani ya nafsi yake, wewe mzazi unayajua? Na kama unayajua, je, unajua njia za kutatua hayo matatizo? Jibu ni ndiyo ama hapana. 12, hal laka hadafun min tarbiya, hivyo wewe mzazi katika malezi ya mtoto wako umeshagawahi kuikaa ukatafakari, mimi mtoto wangu nataka nimlee malezi haya bora kwa malengo fulani, au baadaye kutaka aje kuwa mtu fulani kupitia malezi haya ambayo nitakayompatia. Una malengo hayo? Jibu ni ndio ama hapana. Suala la 13, hal anta layyin afin shadidun fi ghairi unfin, je, wewe mzazi unakuwaga mlaini kwa wale watu ambao sio madhaifu, kwa watoto ambao sio madhaifu, watoto ambao wapo imara, unakuwaga na utumia uslubu wa upole na ulaini? Shadid Kadhalika unakuaga mkali kwa wale watoto ambao sio wakakamavu? Bimaana mtoto wako unamlea kiuslubu upi? Uslubu wa kiukali, kumkaripia kila anapokosea, kumfokea kila anapokosea? Jibu ni ndio ama hapana. 14, hal anta qadirun ala almawaqif almukhtalifa wa taghyiri malamihi wajhika hasba ma yaqtada almawqif. Hivi wewe mzazi una uwezo wa kusimamo tofauti na kubadilisha picha tofauti ambazo zinazokuonekania wewe mzazi sawa na misimamo jinsi inavyotokea? Yaani wewe mzazi, maana yake anakusudia wakati hali fulani mtoto wako anakuja na hali fulani, tena unakutana sio hata hali yenye kuridhisha, wewe mzazi una uwezo wa kukabiliana na wakati mtoto atakuja na hali nyingine tena kinyume ya ile ambayo umezoea wewe, je, unaweza ukakabiliana na hiyo hali? Jibu ni ndio ama hapana. Kisha la 15 akasema, hal anta qudwa fi dirasatika wa madhharika wa ibadatika. Je, wewe mzazi ni kiigia watoto zako katika darasa zako? Yaani wewe mzazi umekuwa ukijihitamu katika masomo kutaka mtoto wako naye pia kuigie katika kuitafuta ilmu. Wewe mzazi muonekano wako wa kiuwinje ni muonekano mzuri wenye kuridhisha mpaka mtoto wako akuigie? Wewe mzazi ni muonekano mzuri ala ya ibada mpaka mtoto wako akuigie? Bimaana wewe mzazi ni mwenye kufanya ibada kama jinsi sheria inavyotaka ili kutaka watoto zako wakuigie? Jibu ni ndio ama hapana. Hapa ni kumwogopa Allah, usijipatie pointi kwa kitu ambacho hauna nacho. Kwa hiyo hapa chini Sheikh akasema hivi, jinsi utakavyojipima sasa. Zile ndio zikiwa tatu, ndio zikiwa tatu, bimaana kwenye majibu ni mmoja kati ya matatu. Ima uende unajibu ndio au ujibie hapana. Mfano, hal anta tuhibbu al-atfal, je, wewe unapendaga watoto? Ima useme ndio napenda watoto, au useme wakati fulani napenda watoto na wakati fulani sipendi watoto, au useme hapana. Kwa hiyo katika majibu yako, ikiwa ndio zitakuwa tatu, kisha wakati fulani zikawa mbili, kisha hapana ikawa moja. Huyo ni mfano shekhe kwa anakupatia wagisi mtu unavyokwenda unajibia. Sasa utapiga hesabu hivi, ikiwa zile ndio zitakuwa zaidi ya 35, ndio zako zikizidi 35, yani bimaana nieleweke vizuri, neno ndio lipe pointi 3, neno wakati fulani si moja, neno ahyana wakati fulani lipe pointi 2, neno hapana lipe pointi 1. Nadhani hapa nimeeleweka. Neno ndio likadirie kwamba liko na pointi 3, neno wakati fulani likadirie kwamba lina pointi 2, neno hapana likadirie kwamba liko na pointi 1. Kwa hiyo ukakutana umepata zaidi ya 35, yaani utakapopiga hesabu ya zile pointi zote za ndio wakati fulani hapana zikaangukia kwenye 35 kupanda juu, anasema Sheikh, anta murabbin mumtazin fahani'an laka, basi wewe ni mzazi kwako. Ukikutana zile pointi zile natija zinachezea kati ya 20 mpaka 35, yani kuanzia 20 mpaka kwenye 34, anasema Sheikh, ihtamma binafsika akthar, wewe mzazi jikosoe, jihitamu sana na nafsi. Ikiwa ni aqallu min 20, zile natija zikiwa zipo chini ya 20, sasa raji'i nafsak, jirejee kabisa, wewe bado haujawa mzazi bora. Huyo ni upande wa mzazi. Anakuja upande wa mtoto, anakuja Lakini haya majibu sio mtoto ndiye ambaye atakayejibia. Wewe mzazi ndio ambaye utakayejibia. Wewe mzazi ndio utakayejibia. Suala la kwanza, salimu min al-amrad al-adawiyya, mtoto wako amesalimika na maradhi ya viungo vya mwili wake? Jibu ni ndio, au wakati fulani anapatwa nayo maradhi, wakati fulani anayo maradhi, au hapana. Suala la pili, salimu min al-amrad, magonjwa mengine kinyume sasa na magonjwa ya viungo vya mwili? Jibu ni ndio, au wakati fulani, au hapana. Tatu, yunafidhu ma yataallamuhu, je, mtoto wako yale anayoyasoma huwa anayatekeleza matendo? Jibu ni ndio ama hapana, ama wakati fulani. Suala la nne, la yujadu fi baitihi mushkila, nyumbani penye mtoto analelewa hakuna tatizo lolote. Fakrun, hakuna ufakiri, wala hakuna uyatima. Talaqun, wala hakuna masala kupeana talaka baina ya wazazi, yani wazazi bado angaliki wanaishi pamoja. Mushajaratu, magomvi kati ya wazazi. Je, penye mtoto analelewa ni sehemu ambapo maisha yako vizuri? Ni sehemu ambapo mtoto anaishi maisha ambapo sio ya uyatima? Penye anaishi ni sehemu ambapo wazazi bado wako pamoja hawajaachana? Au penye anaishi hakuna magomvi ya hapa na hapa? Jibu ni ndio, bimaana ndio, bimaana unasema hayo matatizo yote hayapo. Au useme wakati fulani, bimaana wakati fulani yanatokea, wakati fulani hayatokei. Au useme hapana, useme hapana, bimaana ukisema hapana yapo. Ukisema ndiyo, bimaana suala limekuja la yujadu fi baiti, nyumbani hakuna matatizo. Ukisema ndiyo, maana yake hakuna matatizo. Ukisema wakati fulani, yani wakati fulani yapo, wakati fulani hakuna. Ukisema hapana, bimaana matatizo hakuna moja kwa moja. Haya, suala la tano akasema indahu alqudra ala alibtikar wa tajdid, mtoto wako yuko na uwezo wa kuanzisha kitu ye mwenyewe, akabuni kitu fulani, akabuni kazi fulani, akajawahi kuwepo, ndiyo, au wakati fulani, au hapana, hana huyo uwezo mtoto wangu. Suala la sita, laisat indahu la mubala, mtoto wako hana hitamu ya aina yoyote, hana aina yoyote. Yani mtoto wako ni mtu ambaye ile Mkristo anasema sindavivazwa, hajihusishi na kitu hata kimoja, haathiriki. Wenzake hata wafanye kitu kizuri, ye kwake hajali, wafanye kitu kibaya, ye kwake hajali. Je, mtoto wako yuko katika hiyo sampuli? Ni mtu ambaye hajali, yani vitu vyote kwake, ukimtukana sawa, ukimpiga sawa, ukimfanyia jambo la kufurahisha sawa, ukimfanyia jambo la kuchukiza sawa. Je, mtoto wako yupo katika hiyo hali? Jibu ni ndiyo ama hapana, ama wakati fulani. Suala la saba, sari'ul badiha. Je, mtoto wako yuko na ufahamu wa haraka? Ni mtu ambaye ukiuliza suala anajibu kwa haraka, hachukui muda kusema ajibie, ndiyo ama hapana, ama wakati fulani. Suala la nane, yafalu wahdahu ma yafaluhu amamaka. Hivi mtoto wako vitu anavyovifanya mbele yako, hata akiwa ye mwenyewe, je, anafanyaga hivyo vitu? Ushagawahi kujipa muda ukamchunguza mtoto wako uone, je, vitu ambavyo anavifanyaga mbele yangu mimi akiwa ye mwenyewe anavifanyaga? Si ajabu utakutana wazazi hawajawahi kuchunguza watoto zao kwenye hicho kitu, hajali. Kwa hiyo inabidi uchunguze hivyo vitu akiwa peke yake, ndiyo, hapana, wakati fulani, ndio majibu. Suala la tisa, sadiqun amin, mtoto wako ni mkweli tena ni mwenye kuaminiwa. Usimtetee juu ni mtoto wako. Kama ni mongo, andika hapa kwenye jibu la, Kama ni mkweli andika ndio. Kama wakati fulani anakuaga mkweli, wengine wakati fulani anakuwa muongo, basi andika wakati fulani. Suala la 10, ijabi. Suala la 10, ijabi. Ijabi maana yake mtoto wako anakuaga ni mtu ambaye anataka cha kwake tu ndo kipite, chenye atasema yeye ndo kikubalike, fikra zake tu ndo zisapotiwe, za wengine zipingwe, yani za kwake tu ndo zichukuliwe, rai zake tu ndo zipite. Mtoto wako yuko kwenye hiyo hali? Ndiyo, wakati fulani. Suala la 11, akbaru min sinnihi. Je, mtoto wako ni mkubwa kuliko miaka yake? Maana yake hivi, mtoto yuko na miaka fulani lakini anafanya vitu vya kiutu uzima. Kuna wakati unamsikiaga mzazi anakuambia huyu ni mtoto, vitu anavyovifanya ni vitu ambavyo na mtu mkubwa hawezi akavifanya. Ndio makusudio. Je, mtoto wako ni mkubwa kushinda miaka yake? Vitu anavyovifanya ni vitu ambavyo vinamshinda umri, ni vitu ambavyo vinaweza vikafanya mtu mkubwa? Jibu ni ndiyo ama hapana, ama wakati fulani. Sual muqbilun ala fi'li alkhair. Je, mtoto wako ni mtu ambaye anaelekea kufanya mambo ya kheri? Kabla hata hujamuhimiza, yeye mwenyewe anajituma kufanya mambo ya kheri? Ndiyo, wakati fulani, hapana. Suala la 14, ladaihi hirfa. Je, wako yuko na ubunifu wowote ambao anaojishughulisha nao, metie yoyote ambayo anayejishughulisha nayo, kazi yoyote ambayo mtoto wako anajishughulisha nayo? Ndiyo, hapana, wakati fulani. Suala la 15, lahu hiwaya. Mtoto wako yuko na kitu anachokipenda, yani hobi ya mtu, hobi. Bimaana wewe mzazi, hivi mtu anakuja na kuuliza katika maisha mtoto wako kitu gani ambacho anakipendaga sana, akikiona anasikia raha, hata akiwa kitu au akipata hicho kitu anapata furaha. Je, mtoto wako yuko na vile anavyovipenda? Yuko na zile hobi zake yeye? Ndiyo, hapana, au wakati fulani. Kisha katika kujipa pointi utakadiria vile vile, Ndiyo ipatie daraja 3, wakati fulani ipe daraja 2, hapana ipe daraja 1. Kisha vile vile ukikutana daraja zako zinazidi 35, barakallahu laka fi ibnika, Allah akubariki. Ukikutana daraja zako ni kuanzia 20 mpaka 35, ibnaka yahtaju lihtimami akthar, mtoto wako anahitaji kujiinterese naye, anahitaji ujihitamu naye, maana la sivyo umeshamkosa mtoto. Ukikutana una 20, ittaqillaha wala tudhi'u al-amana, muogope Allah na wala usipotezi amana. Kwenye darsa zetu za mwanzo tumesema kwamba watoto ni amana ambazo zipo katika mashingo. Sasa ukiona wewe natija zako zipo chini ya 20, muogope Allah siku ya Kiyama. Kwa nini umefeli katika upande huo? Kadhalika ukiona natija zako zipo chini ya 35, hivyo hivyo nahitaji umuogope Allah, uzidishe juhudi na kujikosoa ili ufike katika daraja ambazo ni zenye kuridhisha. Wakati fulani au wakati mwingine mtu atakapokuwa mikae mwenyewe ajiulize haya masala au ayarudilie tena haya masala, kisha aende anajipa majibu, aende anajipa majibu kwa kumwogopa Allah. Asijipi pointi, asijipi daraja fasi ambapo ni kitu asichokifanya. Amuogope kama ni mtu ambaye anayetaka kufaulu. Kwa hiyo ni masala ambayo Sheikh aliamua kuyaanza, na hivi sasa anasema wanabda'u al-ana bimashiati llahi bihadhihi alqawaid alasasiyya fi tarbiya. Na hivi sasa tunaanza kwa utashi wa Ta'ala kwenye hii misingi, hizi kanuni za asili katika malezi ya kumlea mtoto. Wa hadhihi alqawaidu muqassamatun ila qismaini, na hii misingi imegawiwa mara mbili. Hii misingi imegawiwa mara mbili.
Tumesema mingi 30 ambayo tutakayozungurukia, yaani zipo kanuni 30. Hizi kanuni 30 Shekhe amezigawa kunako vipengele viwili. Kipengele cha kwanza alwiqaya, kinga. Alwiqaya, kinga, yani bimaana anataka kukusudia nini? Kanuni ambazo zitakusaidiza namna ya kumlinda mtoto wako asije akaharibika. Kumbe inabidi kwanza upambane na njia za kumlinda mtoto kabla hajaharibika. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kisha kipengele cha kumzia al-ilaj, tiba. Mtoto sasa amekwisha haribika, utamtengeneza aje? Utamtibu aje? Utamrudisha aje kwenye usawa mtoto ambaye ameshaharibika? Kwenye kipengele cha kwanza ambacho ni kinga, atazungumzia misingi 28. Alafu kwenye kipengele cha matibabu, namna ya kumtibu mtoto ambaye kishaharibika upande wa malezi, atazungurukia katika misingi miwili. Yote kwa ujumla inafika inakuwa misingi 30. Kwa hiyo shekhe anasema hivi, alqismu alawwal alwiqaya, ni kinga. Haithu tuamiluhu almuamalata at-tayyiba, kiasi ambacho utaishi nao, utaamiliana muamala uliokuwa mzuri, allati tamna'u wa taqi min huduthi al-akhta'i al-akhlaqiyya, au kinga hii ambayo itakuja kukuziwia na itakuja kukulinda matukio yote ya kimakosa ya akhlaq, makosa ya kitabia, walmashakili sulukiyati sayyi'a, na matatizo yote ya kiadabu ambayo ni mabovu, zote ambazo ni chafu. Hii kinga, hizi kanuni za kinga zitakulinda wewe mzazi, zitakuja kumlinda mtoto wako asianguke katika hizi tabia chafu. Na akasema wa hiya tabda'u minas sanati al-ula, minas sanati al-ula litifli ma'ahu tula hayatihi. Na hizi kanuni au kinga hii inaanza mwaka wa kwanza wa mtoto kuzaliwa, inaendelea mpaka maisha yote ya mtoto. Bimaana hizi kinga mtoto anapozaliwa anaanzana, we mzazi anza kuzitumikisha hizi kinga, tumia hizi kinga mtoto wako aishi nazo, hata baadaye katika utu uzima wake zitakuja kumsaidia na kuweza kuzitumikisha kwa watoto zake yeye. Wa hadha alqismu huwa alahamu, na hiki kipengele ambacho ni cha kinga, cha protection, cha ulinzi, ile cha muhimu zaidi kuliko tiba. Haithu yahmi tifla min hadhihi al-akhta, kiasi ambacho kinamlinda mtoto kutokana na haya makosa yote ya kiadabu, makosa ya kiakhlaq, makosa ya kitabia. Wayahmika anta, pia hii kinga inakuja kukulinda na wewe ayuha almurabbi, ewe mlezi, hizi kinga na wewe pia zitakulinda. Zitakulinda na kitu gani? Min inhirafihi, zitakulinda kutokana na kupinda kutoka kwenye msimamo wa haki. Zitakuja kulinda mtoto wako asiharibiki, mtoto akaja kuwa ni mtoto wa barabarani, yani mtoto yuko na wazazi lakini utafikiria kwamba vile amelelewa barabarani. Wasuu akhlaqihi, pia hizi kinga zitakuja kukulinda wewe kutokana na tabia mbovu, kutokana na tabia mbovu ambazo watoto au ambazo zinaweza zikasababisha watoto kuharibika au ambazo zinaweza zikasababisha wewe mzazi ukampoteza mtoto. Na ndiyo maana wakad qila, imesemwa, wana wa hikma wanasema alwiqayatu khairun min alilaj, kuliko tiba. Usingoji mtoto ameharibika ndipo unakuja kujishughulisha na masala ya namna utakavyomtibu mtoto wako. Waswahili wanasema maji yakishamwagika hayazoleki tena. Maji yakishamwagika hayazoleki tena. Kwa hiyo inabidi umuwai mtoto wako mapema kabla bado muwai mtoto wako kumpatia kinga kabla bado hajaingia katika ugonjwa ukaanza kusumbuka na kutafutana na tiba. Baadhi ya wanazuoni nao wakasema ad-daf'u aisaru min ar-raf'i, ad-daf'u aisaru min ar-raf'i, Kuziwia kitu kuliko kukiondoa. Kupambana ukaziwia kosa, kupambana ukaziwia fitna, kupambana ukaziwia maharibifu bado hayajatokea ni vyepesi sana kuliko kusubiria uharibifu umekwisha tokea, hautoweza kuondoa, kuliko kusubiria fitna imeshaiondoa. Tizama mfano, tuchukue mfano wa nchi ambazo zimo ndani vita. Watu wameshindwa kufanya ulinzi wa kulinda vita isitokee sehemu, kisha baadaye vita ikaja ikatokea. Kusema ile vita imalizike ndani ya ile nchi sio kazi rahisi, kuondoa ile vita ni kazi ngumu. Kwa hiyo protection, kinga, alwiqaya, kinga ni bora kuliko matibabu. Hata mwanadamu, afya yako, tumia vitu vya kuilinda afya yako. Usisubiri uingie katika magonjwa eti ndo uende sasa kwa waganga wakupatie dawa wakupe matibabu, utachoka. Unaweza ukajikutana unaumwa miaka na miaka, na ilhali mwanzo kabla hujaumwa ulikuwa na uwezo wa kutafutana na baadhi ya vitu ambavyo vitakusababishia wewe kujilinda. Sheikh akasema wayahtawi hadha alqismiyatin wa 20 qaidatan tarbawiyya, na hiki kipengele cha kwanza ambacho ni cha kinga, kipengele cha kwanza ambacho ni cha ulinzi kimekusanya au kimeambatana na kaida 28 au misingi 28 ya kimalezi ambayo ndio imerukia, na tutakapoimaliza hiyo 28 ndipo tutakuja kutazama sasa ingine misingi. Mtoto akiharibika tunakwendaje? Mtoto akiharibika tunamlea vipi? Au tunamtibu kwa njia ipi? Au tunamsuluhisha kwenye njia ipi? Tukitizama kaida ya kwanza ambapo muda hautoturuhusu kusema tuishareheshe, la shaka ndio ambayo tutakayokuja kuanzia katika darsa lingine, lakini twende tunaizingatia kwamba inasema an nuamila abnaana hasaba marhalatihim, tuishi na watoto zetu sawa na etape zao za umri, sawa na marhala zao za umri, sawa na miaka yao jinsi ilivyo. Chukua miaka ya mtoto wako igawe, utakavyoigawa hapo utakapojua sasa mwaka fulani mpaka mwaka fulani tutaishi hivi na mtoto, ndio ambayo tutakayokuja kuona katika darsa litakalofuatia kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio tutakuja kuchambua hiyo kaida ya kwanza, na ndio ndefu kunako kaida zingine zote. Lakini tukumbushie tu kwamba vile kila mzazi au kila haya masala ambayo tumeanzia kuzungumza ya kujipima kiwango chake au na nafasi yake katika upande wa malezi, ayafanyie tafiti, ayafanyie kazi, asiyapuuzii, ili kutaka kujijua wewe uko na nafasi gani, ulipokosea upate kupaboresha bora, na pale ambapo ulipopatia upate kujua jinsi gani utabaki na nafasi hiyo au uzidishe zaidi. Na Allah atuwafikishe katika kheri, tuje kuwa wazazi bora katika vizazi vyetu. Tutakuwa hatuna budi ya kusimamia hapa, sawa na muda wetu umekwisha kamilika, hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka pale ambapo Allah atakapotuwafikisha kuweza kumaliza kitabu chetu.
Uzitaji.
Naam, hilo suala la kusema marhala za umri, namna ya kumlea mtoto ni marhala ngapi? Tukisema tuzitaje tutachukua tena muda mwingine, kwa sababu ni la msingi wa kwanza na ndio msingi ambao tutakaoanzana nao katika darasa litakalofuatia. Ila tu bilikhtisar, kwa ufupi, umri unagawiwa mara tatu, 7 7 7. Tutakuja sasa kuchambua hizo 7 7 7, kila saba panapatikana himo nini, kila saba pana nini, kila saba pana nini, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tupatie elimu yenye manufaa, Allah tupatie mwisho mwema, Allah tujalie tu wazazi bora katika vizazi vyetu, Allah atupatie, atuthibitishie kufariki hali ya kuwa tupo Waislamu, na atuthibitishie kaulu la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwetu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.